Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mwingine tunakwenda kujifunza kichwa cha somo, umuhimu wa maombi. Andiko la kuanzia tutasoma katika Efeso sura 6 mstari wa 17 na 18. Biblia inasema hivi: tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Haleluya. Ndugu zangu, tunaangalia waraka wa Paulo kwa Efeso, anawaandikia habari za maombi. Anaposema habari za maombi, somo hili linafanana kidogo na somo nililofundisha kwamba maombi sio silaha. Kumbe ameanza na silaha. Anasema ipokeeni chepeo. Chepeo ni moja kati ya silaha, na upanga wa Roho nayo ni silaha vile vile. Ndugu zangu, alipoendelea anafika mahali anasema mdumu katika kuombea watakatifu wote. Haleluya. Ndugu zangu, nilipokuwa najifunza somo hili nilifika mahali nikasema chakula hiki kizuri ni vizuri nikashirikiana na ndugu zangu. Ukiingia kwenye maombi wakati wote utaona mambo mengi yanafanyika ambayo wala hukuyatarajia, pengine wala hujawahi kuyaona mahali popote, lakini utakuta yanafanyika ambayo hayajafanyika wakati wote. Na huo ndio uwezo wa maombi. Maombi ni ufunguo kurithi ufalme wa mbinguni. Inashangaza kukuta watu wengi wanapata muda wa kuchat na simu, wa kusoma magazeti ya udaku, wa kuongea na watu mazungumzo ya kawaida. Tena mara nyingine watu huita kupoteza muda, kusogeza wakati, lakini hatupati muda wa kuomba. Tunaweza kukaa na mazungumzo ya kawaida masaa matatu manne, lakini tukiingia kwenye maombi hata dakika 5 hazifiki. Oh, kwa hapo nasema Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini maombi ni ufunguo kuurithi ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu, wakati huu inabidi ujue kuongea na Mungu. Tuwe na tabia ya kuongea na Mungu muda mrefu. Wapendwa, Mungu wetu ni Mungu anayependa ushirika. Wenzetu wazungu wanasema Mungu wetu ni Mungu anayependa fellowship, anapenda ushirika. Kwa hiyo tunapokuwa tunakwenda mbele zake kuomba, tusiwi na haraka. Twende kama tukiwa tunakwenda kuongea na anayetupenda. Ndugu zangu, wakati huu inabidi tujue sana jambo hilo, kwani unapoongea na Mungu ndiye mwenye uwezo wa kukupa majibu ya maswali yote ulionayo. Kwa hiyo hapo utakuta kuna umuhimu mkubwa sana wa kuingia kwenye maombi. Tafuta muda mrefu wa kutosha wa kusema na Mungu. Ndugu zangu, tunaona habari za mtumishi wa Mungu Hezekia. Hezekia, tukiangalia katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura 20, anasimulia habari ya jinsi alivyopata taarifa, aliletea taarifa na mtumishi wa Mungu Isaya kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake, anakwenda kufa. Lakini alichokifanya, aliugeukia ukuta. Alipogeukia ukuta, akaanza kusema maneno. Haya maneno, hebu tuangalie katika kitabu hiki cha Wafalme wa Pili sura ile 20, tusikie habari za Hezekia. Biblia inasema, siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekea uso wake ukutani, akamwomba Bwana akisema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Ndugu zangu, tunapokuja ukuta hapa, kwanza kabisa yule ndugu aligeukia ukuta. Kwa nini aligeukia ukuta? Hii ina maana ndani ya nyumba yake pengine alikuwa sitting room au barazani, kuna vitu vingi pale, kuna furniture za aina nyingi, kuna mapambo tofauti tofauti. Wapendwa, ndio maana tunapoingia kuomba huwa tunashauriwa kufunika macho, kuinamisha nyuso zetu. Hiyo yote ni kwa sababu unapoomba ukiwa unaangalia objects au vitu vinavyoonekana, inaweza ikafika mahali mawazo yako yakaondoka kwenye maombi yakaingia kwenye fikra za vile vitu. Ndio maana tunashauriwa kufunika macho. Ndugu yetu alichofanya si kufunika macho tu, sasa akaugeukia ukuta. Maanake hataki kuangalia chochote alichonacho, hataki kuangalia chochote kilichomo ndani ya nyumba yake, na fikra zake zote amezifunga kwa ajili ya kumwelekea Bwana. Akaanza kuomba, akasema, Bwana, nimekwenda mbele zako mara nyingi, nimeifanya kazi yako. Ukiendelea mbele anasema, je, nikifa kuzimu kutakusifu? Wapendwa, mnaona faida ya maombi. Lakini mtu mwombaji ambaye anayo sababu ya kuingia kwenye maombi ni mtu ambaye ana jambo la kusema mbele za Mungu. Mungu si kwamba anasahau, lakini tunaweza kumkumbusha kwa yale ambayo Bwana ametuwezesha kuyafanya. Mtumishi wa Mungu Hezekia hapa anasema, Bwana, nimekwenda mbele zako mara nyingi, nimeifanya kazi yako. Je, nikifa kuzimu kutakusifu? Si kama mimi hivi leo niingie hemani mwako Nikafanye kazi. Wapendwa, ndipo pale tunapata taarifa kwamba mtumishi wa Mungu Isaya nabii mwana wa Amozi alipata habari, akasikia sauti inamwambia, Isaya nabii, geuka, rudi, rudi kwa Hezekia, mwambie nimemwongeza miaka 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, hiyo ndio faida ya maombi. Unaweza kuishi bila marafiki, unaweza kuishi bila ndugu, lakini unaweza kuishi bila wazazi, unaweza kuishi bila uchumi mkubwa au tajiri, lakini huwezi kuishi bila maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wengi tunaishi na matatizo ya kuchanganyikiwa, kutojua la kufanya kwa sababu hatuombi. Kwa kuwa hatupati nafasi ya kuomba, tunashindwa kujua tufanye nini. Lakini mpendwa katika Bwana, tunapoingia kuomba, wapendwa, huko ndiko tunapata directives, wazungu wanaita. Tunapata uelekeo, tunaelekezwa. Mungu anatuelekeza cha kufanya. Ndugu zangu, tusiache kuomba. Kuomba ni kwa muhimu sana. Ndio maana somo letu hapa tumesema umuhimu wa maombi. Ndugu zangu, maombi yanaondoa fikra mbovu. Maombi yanaondoa kukata tamaa. Maombi yanaondoa kuvunjika moyo. Maombi yanaondoa msukosuko wa maisha kazini, nyumbani, katika maisha ya ndoa. Wapendwa, maombi yanafungua vyote hivyo. Lakini Mkristo anaweza akawa na uwezo wa kuongea na mtu masaa mawili matatu, lakini akiingia kuomba hata dakika 5 hawezi. Anaweza kuangalia mpira saa 1, saa 2, inatoka mechi inaingia nyingine, lakini akiingia kuomba, wapendwa, kwa vyovyote ukiona unapata hali ya kuingia kwenye vitu ambavyo havina umuhimu sana kwa muda mrefu, lakini ukienda mbele za Mungu unasikia unaomba, hata maneno ya kutamka wakati wa kuomba yanakuishia, ujue kuna tatizo. Na hilo tatizo ni jambo dogo sana kulimaliza, jambo dogo kabisa. Kuna mambo mengi ambayo hayawezi kufanyika ila kwa kuzipenya mbingu kwa njia ya maombi. Nakupa sababu 5 ambazo huwezi kuendelea bila maombi. Wengi wamekuwa wanapenda kuombewa, ni sawa, lakini hebu omba mwenyewe. Unaweza kuomba, watu wakakuombea ni vizuri. Utakuta watu wanapigana simu, niombee kwa jambo hili na hili, niombe, ni sawa, ni vizuri. Lakini ndugu yangu, kwanza kabisa kipaumbele, wewe uwe tayari kujiombea mwenyewe. Kwa sababu niliona mtu mmoja ambaye nilikuwa naye mahali fulani, alimtegemea mchungaji wake kumwombea katika kila jambo, na mke wake alikuwa na shida, anakumbwa na mapepo na nini. Sasa yule alikuwa ni mtumishi wa serikali, yuko busy sana. Kila akiugua, akipata shida ile mapepo yakimkumba, anapiga simu kwa mchungaji. Mchungaji akiomba, mapepo yanamwachia. Lakini ikafika siku moja amepiga simu, simu ya mchungaji haipatikani. Kama ilikuwa kwenye chaji, kama ilikuwa imekuwaje, lakini amepiga simu hapatikani mchungaji. Naye hajui kuomba wala hawezi kumwombea. Wapendwa, jambo linasikitisha kwamba yule ndugu alikosa mke, mke alifariki. Wapendwa, tusiwe tegemezi kuwafanya watu watuombee, kwa sababu unaweza kumpigia mtu pengine ana shida zake, labda siku hiyo simu yake imeharibika, au labda simu imeisha chaji. Sababu ziko nyingi kwa vyombo hivi vya ambavyo ni vya kutumia kama simu. Ziko nyingi ambazo unaweza kukuta kumpata, lakini hebu simama mwenyewe kwa miguu miwili ya imani. Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, yeye anakuona. Maombi yanaondoa usumbufu wa aina mbalimbali moyoni. Huwezi kuona mambo makubwa yakifanyika maishani bila maombi. Hana alienda mbele za Mungu hekaluni kuomba mara nyingi, lakini aliomba kwa ajili ya kuomba kupata mtoto. Ameomba sana, amelia mbele za Mungu sana, lakini Mungu wetu ni Mungu aliye karibu, ni Mungu asiye mbali. Ndio maana Biblia sehemu nyingine imesema ombeni bila kuchoka. Huyu Hana aliendelea kumwomba Mungu na hatimaye baadaye Mungu alimsaidia. Pamoja na kwamba alionekana ni mtu wa ajabu, mara nyingine hata kuhani alimuona kwamba midomo inatikisika lakini sauti haitoki, akafikiri amechanganyikiwa. Wapendwa, hata unapoingia katika maombi mara nyingine unaweza kuonekana huna maana, lakini unajua unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi hutusaidia kumuona Mungu wazi wazi. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu, maombi yanafanya mambo makubwa. Tunachoka kuomba kwa sababu hatutaki kupokea msaada wa Roho Mtakatifu katika kuomba, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 26. Pale panasema Roho naye hutusaidia kuomba, tena anatuombea Roho kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Anaposema anatuombea kwa kuugua, anatuombea kwa uchungu. Kwa Kizungu wanasema anaomba kwa groaning, anaomba kwa kusisitiza, anaomba kwa uchungu, anaomba kwa uchungu ambao huwezi kueleza mtu au huwezi kutafakari ni namna gani. Basi ni kiwango cha juu sana. Maombi yanakuonyesha kuwa shida zako ulizonazo, maombi yanakuonyesha kuwa shida zako ulizonazo ni zaidi ya uwezo wako. Ina maana kabla hujaingia kwenye maombi unaweza kuona mambo ni magumu kwa sababu unafikiri vita ni yako, lakini unapoanza kuingia kwenye maombi ndipo unapoweza kukuta kwamba kumbe kila jambo linawezekana kwa kumtegemea Mungu. Kila jambo linawezekana kwa kumtegemea Mungu. Kwa hiyo maombi yanakuonyesha hizi shida ulizonazo ni zaidi ya uwezo wako. Kwa hiyo yupo anaiweza. Kwa hiyo uwezo wa Mungu ni jibu katika maombi. Ukianza kuomba unadhihirisha mbele za Mungu kuwa unamjua mwenye uwezo kuliko wewe. Mtu ukiwa na tabia ya kuomba, ina maana unamuonyesha Mungu kwamba unamjua aliye na uwezo kuliko wewe. Lakini wapendwa, kama hatuombi, maana tunasababisha Mungu ajue kwamba sisi tunaweza, kitu ambacho sio kweli. Paulo siku moja anasema ninaweza mambo yote kwake anitiaye nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Maombi yanakufanya uwe mnyenyekevu mbele za Mungu na kufanya uone umuhimu wako, aone umuhimu wa kukuhudumia. Narudia tena, maombi yanakufanya uwe mnyenyekevu mbele za Mungu. Wazungu wanasema unakuwa humble, unajishusha. Wapendwa, mtu yeyote anaingia kwenye maombi, huyu ni mtu wa kujishusha. Wapendwa, lipo somo tutakalofundisha siku nyingine kwa habari ya kujishusha. Mtu ambaye ni mwombaji muda wote ni mtu wa kujishusha. Mwombaji si mtu wa kujiinua, na ni wa kujishusha kwa sababu unapomwendea Mungu maanake umekuta kwamba wewe huyawezi hayo, lakini yupo anayeweza. Haleluya. Huwezi kupata maelekezo kutoka kwa Mungu bila maombi yenye ushirika na Mungu. Narudia, huwezi kupata maelekezo kutoka Mungu bila maombi yenye ushirika na Mungu. Wapendwa, yako maombi yenye ushirika na Mungu na yako maombi yasiyo na ushirika na Mungu. Hebu tunapomwendea Mungu tumwendee. Oh, nafurahi sana. Yesu Kristo anasema siwaiti tena watumwa, lakini ninyi ni rafiki zangu. Wapendwa, nenda kwa Mungu kama rafiki yako. Rafiki yako ni wa kuongea naye muda mrefu. Rafiki yako ni wa kuongea naye muda wa kutosha. Wapendwa, shida inakuja moja ambayo nime experience kwamba watu tulio wengi tunapokwenda kwa Mungu hatuendi kutaka fellowship naye, kutaka ushirika naye. Tunamwendea kama watu wenye shida. Kwa hiyo tunakwenda na mpangilio wa mahitaji tu. Bwana anahitaji hiki, Bwana kuna shida hii, Bwana anahitaji hiki na hiki, Bwana. Sasa unapokwenda na mahitaji yale ulionayo tu, mpendwa, unazuia hata Mungu kukuonyesha vitu vingine vya muhimu zaidi, kukufanyia vitu vingine vya muhimu zaidi, kukuelekeza hata jambo la kuombea pengine zaidi ya lile uliloleta wewe. Wapendwa, kwa hiyo tunapokwenda mbele za Mungu tusiendi kama watu tunapeleka mashtaka kwa Mungu. Tunafanya kama fellowship, ushirika naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo maamuzi yanayofanyika bila maombi huishia kwenye misukosuko. Maamuzi yanayofanyika bila maombi huishia kwenye misukosuko, kama ilivyomkuta mtumishi wa Mungu Yona.